Hivi bigi bigi lazima uitesti kama inaandika wino. Unajua nyingine zinagoma. Sasa wewe sasa utatestiwa na wangapi? Bwana asifiwe. Binti ukiruhusu kutestiwa, watakutesti wangapi? Utakuwa ni testa sasa. Kila mtu ana testi anaona hapana. Na wewe. Anakuja tena mwingine, wewe utakuwaje? Utakuwaje? Mimi nawaambia mabinti wanyimeni, tuone kweli kama watakuwa ni watu wa kweli. Huu ni utakatifu ambao Mungu anautaka. Mwingine unakuta anakubali kukuhudumia kila kitu. Yuko tayari akupeleke shopping ukanunue nguo unazotaka. Yuko tayari akupeleke sijui wapi ukale chakula unachotaka, lakini analenga tu akupeleke guest. Kwepa. Mwambie misosi yako nimekula, lakini siwezi nikaweka mwili wangu kwa ajili ya hii. Mwambie hii hapana. Mimi ni mlokole, sisi walokole, kulala na wewe mpaka tufunge ndoa. Bwana asifiwe sana. Mabinti wengi sana wamekuja wamelagaika hapa katikati, unajikuta wamelagaika, wengine wamepigwa na ujauzito. Kwa sababu gani? Wamekubali kushawishika. Jambo la nne, epuka mazingira ya kazi mabaya na njia za uchochoro. Unajua tunatafuta pesa, lakini hebu angalia biashara au kazi unayoifanya na mazingira gani. Usianze kumjaribu Mungu ukafanye kazi kwenye sehemu ya vishawishi vya ovyo ovyo. Au wewe ni binti, njia zako ni za vichochoro chochoro. Epuka kabisa hiyo. Kuna wengine unakuta anafanya kazi sawa, anauza tu mandazi, lakini anaenda kule mashineni kwenye magodown, kwenye magunia, anamuita, njoo leta tu mandazi huko, wewe fuata. Fuata tu, njoo, njoo, leta, leta. Deli zima limeisha hapo. Yaani kwanza njoo, njoo. Sasa wewe kwani huoni kama anakupeleka, mbona mko wawili tu anakupeleka sehemu ngumu ngumu na wewe ushtuki? Ukifika kwa kushika kwa nguvu tayari unakuwa umeharibu mambo yote. Angalia mazingira ya kazi yako, angalia mazingira ya biashara yako, angalia njia unazopita. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Hebu tushike hiyo, itatusaidia sana. Hasa hii inahusu na mabinti. Chungeni sana. Chunga sana, chunga sana. Jambo la tano, epuka kuzurura usiku na kwenda disco. Epuka kuzurura usiku binti. Kijana, epuka mazingira ya usiku, ni wa kutulia, mtu ametulia nyumbani kwake. Wewe ndo unapata muda wa kuzurura. Epuka hiyo. Hiyo ni mbaya. Unakuta binti au kijana anaenda kwenye mikesha. Unaenda kufanyaje kwenye mikesha watu wamelala wewe? Eti unaenda kuruka majoka. Majoka gani ya kwenda kuruka usiku? Utajiingiza kwenye vishawishi vya ovyo. Manake wewe kijana wa kiume, unajua kule kwenye madisco jamani ni shida. Mimi kile kipindi unajua sisi ambao tumekulia kwenye wokovu. Mimi nimekuja kuokoka juzi juzi tu 2015, lakini nimezaliwa kwenye wokovu. Mwingine anasema mimi si Mkristo, lakini unaweza kuwa ni Mkristo kumbe hujaokoka. Sisi tulikuwa tunaenda disco. Serious. La kwenda kucheza madenso, unakuta mnacheza madenso pale, yani la sana, mnaruka majoka, mnaruka majoka hayo. Lakini sasa mazingira ya mle ni machafu. Unakuta mabinti wamevaa vitaiti tu, mapaja yako nje, anatikisa makalio. Yaani unaona wengine unakuta pale vijana sasa wanabambia, wanaanza kucheza pale. Mazingira machafu kwa Mkristo. Bwana asifiwe sana. Ni vitu vichafu hivyo havifai. Epuka. Mungu anasema toka huko kabisa, jiepushe. Mimi nimekuja kwa 2015 nikasema ndo nimeanza kumjua Yesu. Lakini jiulize 2014 kurudi nyuma miaka yote hiyo mimi nilikuwa sijaokoka. Nilikuwa kanisani nakuja, na kwaya naimba, na kila kitu nafanya, na disco naenda.
Tena ilikuwa kila Ijumaa. Maana ikifika tu kila Ijumaa nakwambia, yaani pale nyumbani mzee ashaweka utaratibu, lakini tunamtoroka tu kiaina shwa kama tu kurudi saa 8 usiku au saa 9. Kipindi hicho tukisikia harusi tu, kuna harusi sehemu, kuna zile nyimbo zile ile, yani ukisikia tu madenso yamelia, tukisikia tu ile tayari huko huko kwenye huko huko. Yaani tulikuwa grupu la vijana, tulikuwa tuko radhi, yani huo siku tusile chakula nyumbani, tutaweza kudoea huko huko mbele kwa mbele. Ni sehemu za vishawishi, na kweli kule tulianza kujifunza mambo ya kihuni. Mimi nawaambia ukweli, vijana chunga sana hiyo, mabinti chungeni sana. Bahati mbaya zaidi huku Usukumani unakuta kijiji, unakuta mabinti wote wamealikwa kwenda kushindikira. Unakuta kule mabinti wameenda kushindikira sasa. Pale kila mtu na wakwake. Kila mtu na wakwake. Mimi nasemaga tu hiyo ni mojawapo ya uharibifu. Binti yako namruhusu kwenda kushindikira, mwisho anaenda kuharibika tu. Kwa sababu mazingira ya kule ni mabaya, ni ya aibu. Sasa unakuta kule mambo ya ovyo ovyo, mambo ya ovyo ovyo. Mimi namshukuru Mungu, nimetoka kote huku sijajifunza sigara, sijajifunza pombe, sijajifunza mambo ya umalaya. Hiyo ndio ilikuwa bahati yangu. Lakini madenso tumeyadansi sana. Lakini wale wenzangu wale niliokuwa nao wengi leo ni walevi. Kwa sababu gani? Mazingira. Siku ya mwaka mpya kwenye mkesha utawakuta kwenye madenso. Sio siku ya nani Krismasi, yani wao wanakuwa na hoteli sehemu gepu. Siku na mahafali yani wao kila sehemu wapo. Sasa usiwe hivyo, epuka madisco, epuka kabisa hivyo vitu. Ni vichafu, epuka kuzurura usiku. Tulia nyumbani. Bwana asifiwe sana. Lakini pia namba 6, epuka mikesha ya harusi au sherehe zozote. Jamani, mikesha hii na yenyewe ina shida, na nimezungumzia tu hapo hapo, hiyo yenyewe imejieleza. Maana unakuta wewe binti ukienda kwenye mikesha huko utaenda kukamatwa tu. Utakataa la kwanza, la pili, la tatu, hivyo yanaanza kusumbua, mwisho yanakushika. Yaani unajikuta unaishi maisha ya taabu. Kwa sababu sasa umeingia mwenyewe kwenye sehemu ya hatari. Binti mmoja akaenda kusema nyumbani, lakini badala ya kutetea alichapwa fimbo na baba yake. Baba, mimi fulani amenishika makalio. Amekushika makalio? Wapi? Tulikuwa kwenye harusi tu sehemu, saa ngapi? Tulikuwa saa ngapi? Unajua lala hapo. Sasa wewe unaenda kwenye harusi huko usiku kwenye mamikesha, utashikwa makalio kweli, utaanza kuvunjiwa aibu. Kuna vijana wa ovyo wameshavuta bangi na shimuha, yani robot, pombe zote. Atakushika sehemu yoyote na uwezo ukamrudishia hata ngumi. Kwa sababu gani? Umeingia kwenye zizi lake. Bwana asifiwe sana. Mungu anatupenda vijana, yani anataka tutoke huko ili kusudi tuwe salama zaidi huku.